Hakika kama wale watatu wangekuwa pamoja kutoka mwanzo, ungeona maandamano, ungeona kukiwa na shida, lakini shida imekuja kwa sababu ya mtu mmoja kuongoza nchi akiwa hana ujuzi. Wananchi ni lazima wajue mheshimiwa wetu, president wetu ambaye ako saa hii tunamheshimu kwa sababu ni Mkenya, lakini hana ujuzi, ndio sababu akamuita Raila Amolo Odinga. Kupitia kwa speaker wetu, deputy speaker, senior speaker Bwana Kimondio na members na president wetu ambao hayuko saa hii, lakini nafikiri atakuwa, na watu wote, bunge yote ya Changamwe, mjambo. Leo tuna mada ile nasikianga hapa ni nzuri, lakini mimi nataka kusema hivi. Kuna point tunaweza kuacha tukisema huyu ako hivi na huyu ako hivi, lakini wacha niende kwa moja kwa moja nitililie maanani point ya ile mada imekuja na pasta. Hiyo ndio nitaanza nayo. Kitu ya kwanza, President Samoei Ruto akiwa pamoja na Raila Amolo Odinga, yeye alifanya kumtambua kama Raila Amolo, kiongozi wa Azimio, aweze kumsaidia kwa serikali ikienda kuanguka. Si makusudi na si mpango ya Raila awe pale, lakini kwa kuwa Raila ana hekima, akaona yeye uamuzi wake ni ashikilie watu waje kupigana, watu waje kuongeana mbaya, akaingilia nafasi ile Gen Z walikuwa wameshikilia. Mimi kwa fikira zangu na kwa maoni yangu, mimi sikusema, sikutoa Raila makosa, lakini pale ninajua ukweli wangu, niko kama Raila. Raila anafanya kushikilia nchi ilikuwa imeenda, na Ruto hakuwa kwa njia ya sawa. Kile kiko hakutaka kusema nimeshindwa, lakini utaona kwa macho na vitendo mtu akishindwa vile anafanya. Yeye alitafuta mti ule wa Azimio, ambaye kiongozi wetu, mimi ni mwana Azimio, kiongozi wetu wa Azimio ni Raila Amolo Odinga, sio Kalonzo. Na tukiwa pale, tulikuwa sisi kama wanachama wa hiyo coalition. Raila akisema kitu, tuna sign in. Particularly, ningetaka kusema Bwana Kenyatta hayuko kama mmoja mhusika wa tatu, hayuko pale. Kulingana na katiba ya nchi, Kenyatta anapaswa kusema ndio, kwa sababu yeye hakuna kitu anataka, anataka nchi iende vizuri, lakini pale ni watu wawili. Hapo mnipate vizuri, ni watu wawili, si watatu. Katikati ya utajiri, wale watu ameuliza wanakuja kufanya nini? Wale watu wamekuja pamoja kusaidia nchi isiporomoke. Hakika kama wale watatu wangekuwa pamoja kutoka mwanzo, ungeona maandamano, ungeona kukiwa na shida, lakini shida imekuja kwa sababu ya mtu mmoja kuongoza nchi akiwa hana ujuzi. Wananchi ni lazima wajue mheshimiwa wetu, president wetu ambaye ako saa hii tunamheshimu kwa sababu ni Mkenya, lakini hana ujuzi, ndio sababu akamuita Raila Amolo Odinga. Alituambia huyu ni mganga, hawezi kumchukua. Akatuambia huyu ni mwizi, hawezi kumchukua. Akatuambia huyu hafai, hawezi kumchukua. Raila mwenyewe akamwambia, "Nimekuletea wataalamu," na wataalamu akapewa.
Sasa kama amepewa wale wengine kule, hakupewa na Kenyatta, ameenda kutafuta kule mlima. Upande ule mwingine nataka niseme point hii nyingine ya manda ya brother yangu. Nilikuwa nikidhani ni kiongozi, lakini uongozi wake uko chini. Bwana Kalonzo Musyoka sio opposition leader. Nataka kila mtu anisikie. Kalonzo Musyoka ni kinara wa Wiper Democratic Movement. Yeye anakuwa kwa Azimio kama memba. Wakati Raila atamwambia leo mbele atengeneze mkutano national, nitakuwa pale na Kalonzo, aambiwe wewe ndiyo kiongozi wa chama cha Azimio, na mimi nitakuwa pale kama mwakilishi wa mbunge ya Changamwe na kama mwakilishi wa Wiper Democratic Movement chama ni wa Changamwe.
Hello.
Mimi nataka niseme hivi, wananchi msipotezwe na maneno. Gachagua is impeached.
Order members.
Gachagua hawezi kusimama urais. Na hata mimi sijui anafanya nini. Kama ni siasa ni sawa, kama ni kutoboa toboe, lakini ukweli mtupu, Kalonzo anatafuta siasa ya 2027 au rais apigwe kura na wananchi wote wa Kenya. Kile ninaomba ujue hivi, Kenya imebadilika. Hakuna mtu anaweza kusema ni lazima niende 2 terms. Haitakuwa. Kama utafanya mbaya, wananchi tuko hapo. Kama utafanya vizuri, term zako siko mbili. Kwa hivyo kama Ruto ataanguka, ni kazi yake, hatakuwa na Raila. Raila, ninakuunga mkono, uje pale kwa Azimio, ukishikane na watu wa Azimio baada ya contract yako ikiisha, na ninakuombea AU uweze upata katika jina la Yesu Kristo. Ni asante.